Lakini sio kubwa sana, kwa sababu nimemkuta tu amekaa njiani hivyo akiwa hajisikii vizuri. Za saizi dada.
Salama.
Vipi? Mbona umekaa njiani? Kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo lolote kakaangu. Nimeamua tu kupumzika.
Sio kawaida ya mtu kukaa njiani kama hivi. Huenda kuna changamoto yoyote. Niambie, tunaweza labda nikakusaidia.
Hakuna changamoto yoyote. Nimepumzika tu kakaangu.
Dada, unaonekana kabisa haupo sawa. Kwani wewe unaishi wapi haswa?
Naishi hapo mtaa mbele.
Huyu ana mimba. Na hii mimba inaonekana amepewa na binadamu si wa kawaida. Basi twende nikusaidie ndoo yako.
Hapana kakaangu, asante.
Hapana. Wacha tu nikusaidie. Acha nikusaidie. Sawa.
Asante. Karibu.
Asante. Za saizi dada.
Salama kaka, za kwako?
Safi tu.
Kaka, kuna shida kwani?
Lakini sio kubwa sana, kwa sababu nimemkuta tu amekaa njiani hivyo akiwa hajisikii vizuri, na ndio maana nikasema si vibaya nikamsaidia ndoo yake kuileta hapa nyumbani.
Unaona wewe na hizo mimba zako za ajabu ajabu. Hivyo mtoto utakuwa na shida gani wewe? Kila siku ni wewe tu hapa kwenye hichi kijiji. Hicho kindoo kidogo kidogo hicho kinakushinda kubeba. Kwa mimba gani? Kwa wewe ndio wa kwanza kubeba mimba wewe.
Ndio maana unatakiwa usibebe mimba katika koo za ajabu ajabu. Mimba gani unashindwa kubeba hata hicho kindoo? Ina maana unataka kijiji kizima wewe kikuhurumie wewe tu. Ukibeba mimba hichi kijiji kizima tuache kufanya kazi, watu unawasumbua watu kwa ajili ya mimba yako. Yaani ungejua mwanaume wako simpendi. Natamani afya hata leo.
Ah, dada. Basi mimi wacha niende.
Asante kaka. Karibu tena.
Asante. Haya, mimi naenda.
Asante.
Kwa hiyo maana hiyo ni dharau ama nini? Kwa nini unakata naongea naye kwamba ndio unaingia ndani maana yake nini?
Zai, hongera sana. Muda sio mrefu tunaenda kutuheshimisha, tunaenda kuwa baba mdogo baba. Hongera sana.
Asante sana.
Alafu pia naomba tusamehe. Najua kuna siku nilikukwaza, nikakutimua, ilikuwa ni hasira tu. Samehe shemeji yangu.
Usijali Beni. Najua yote ilikuwa ni hasira. Hata ingekuwa ni mimi ningefanya vile vile. Ila nilishakusamehe muda tu.
Asante sana shemeji. Anasemaje babangu mdogo hapa?
Ajambo, yuko sawa.
Anaweza nikamsalimia.
Amna, yuko sawa tu.
Fanya jitahidi bana, maana huyu atakuwa ni kidume. Amekuja kipindi cha kulima hiki.
Amna, kwa nini usiseme pia wa kike?
Huyu anaonekana kabisa kajipendekeza, anataka jembe.
Amna, inabidi mjiandae kupokea watoto wote, maana mtoto ni mtoto tu.
Sawa shemeji, lakini natamani awe wa kidume, aje anisaidie na mimi kufyeka fyeka huko kulima.
Hata kama akija wa kike, lazima atafanya kazi. Sio hata sisi mama yake tunavyofanya kazi. Kwa lazima apambane. Sawa, vipi? Vipi Salma yuko?
Humu hamna mtu, nimebaki tu mimi mwenyewe na hawatachelewa nahisi. Karibu.
Zai. We Zai.
Dada Jamila.
Hiyo mimba yako ndo inakufanya ulale mchana huku. Hufanyi chochote, una kazi ya kulala lala tu hapo. Zai una mimba.
Mimi sina mimba dada.
Zai. Hivi unaona mimi na wewe tunalingana? Unaniona mimi ni mtoto mdogo, ni mtoto mwenzako kumdanganya. Nimekwambia Zai una mimba.
Mimi sina mimba dada.
Mimi sijaja kulumbana na wewe Zai. Hapa sijaja kwa ajili ya malumbano mimi na wewe. Na wala muda wa kubishana na wewe sina. Una machaguo haya mawili tu. Na katika haya mawili unatakiwa uchague moja. Umtoe huyo mtoto tumboni ili uendelee kupata nafasi ya kuishi hapa na ili mimi na wewe tuwe na amani. Au la, uende kwa huyo mjinga mwenzako aliyokubebesha hiyo mimba ili ukalee huyo mtoto wako huko ulikobebeshewa mimba.
Lakini dada Jamila, hebu nielewe basi. Mimi sina mimba dadangu. Hebu jaribu kuwa mwelewa. Mimi sina mimba yoyote.
Na mimi pia sijaja kuelewana na wewe. Nimekuja kukupa machaguo mawili tu. Uchague kati ya hayo mawili, kati ya moja. Umfuate huyo mjinga mwenzako huko au utoe hiyo mimba. Tuendelee kuishi mimi na wewe kama mtu na dada yake, tuendelee kuelewana.
Boka, nina wasiwasi sana na dada yangu, maana ananiambia maneno makali mno, na ananiambia nitoe mimba, na endapo nitakataa kutoa mimba niondoke nje nyumbani kwenu, au nikubali kutoa hiyo mimba nibaki nyumbani. Yaani sijui nitafanyaje, maana mimi natamani nijifungue salama mtoto wangu na siko tayari kumtoa.
Zai, mimi naamini hayo ni maneno tu anayozungumza. Hawezi kuchukua maamuzi magumu zaidi yako.
Boka,
Naamini hivyo ni vitisho tu anavyokupa.
hapana, anaonekana anamaanisha kabisa, maana amekasirika alivyojua kwamba mimi ni mjamzito. Mimi nazidi kunitisha Boka, naogopa sana.
Kama ingekuwa ni mtu wa kufanya hivyo vitendo au hivyo vitu ambavyo anavizungumza kuvifanya, basi angekuwa ameshafanya. Na kama amefanya, basi ameshindwa na hataweza tena kufanya. Naomba kuwa na amani. Hali uliopo nayo kwa sasa hauhitaji kuwa na mawazo kama hivyo wala kuhofia kitu. Naamini kila kitu kitakaa sawa. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Acha kuwa na mawazo. Hakuna baya lolote ambalo litakufika, na ninaamini utajifungua salama.
Sawa.
Vipi lakini afya yako unaionaje?
Mimi niko sawa, ila ni kichefuchefu tu kinanisumbua.
Mimi naamini kichefuchefu ndio kanuni ya hicho ulichokibeba. Lazima uwe na hiyo hali. Lakini kama afya yako ipo sawa, mimi nimefurahi sana na nashukuru. Usimwaze sana. Unaelewa?
Dada,
Mhm.
naona unajiweka vizuri hapa.
Nafumua hapo, nataka nisuke vizuri.
Sawa sawa. Jua linawaka.
Ha, ni kweli jua linawaka, ila hii ni dalili ya mvua ipo karibu kunyesha. Kwa hiyo hapa tujiandae na kilimo, kalime. Mvua ikinyesha tu leo, kesho tunaenda kupanda mahindi.
Ni kweli. Mvua haiko mbali sana. Tunachotakiwa hapa ni kupambana tu, maana muda wote mvua inaweza ikashuka. Mvua haiko mbali kabisa. Beni ametoka mapema sana eh?
Ndiyo, ametoka mapema sana, saa 12:30 ameondoka. Akasema asikuamshe, ila ukiamka utamkuta shamba. Kwa hiyo kashatangulia shamba.
Sawa, maana leo nimelala sana leo. Basi sawa, mimi acha nimfuate huko.
Sawa, na mimi nisipoteze muda.
Baadaye basi.
Haya, kazi njema, ila mwai kurudi.
Na
Tutakimbizana kujitahidi.
Ah, sawa.
Odi.
Karibu kaka, karibu.
Asante za hapa.
Salama tu, usijue huko utokapo.
Huko ni kwema. Huko ni kwema kabisa, sijui hapa tu.
Tunamshukuru Mungu tupo salama. Karibu ukae.
Sijaja hata kukaa.
Nilikuwa napita zangu huko, kiu ikanibana, nikasema kwa kuwa hapa napajua kuna mtu ambaye namjua anaishi hapa, basi si vibaya nije nipate kikombe cha maji ninywe, kwa sababu kiu imenibana sana. Hivyo ningeliomba unisaidie maji ya kunywa.
Sawa kaka. Karibu.
Asante.
Nimeacha upanga eh.
Haya, asante sana. Asante, nashukuru.
Asante pia.
Asante. Basi wacha mimi nikuache nikaendelee na shughuli zangu.
Ah kaka, si ungekaa kidogo tupige pige angalau hata story kidogo.
Ningetamani iwe hivyo, lakini kuna mambo nayafuatilia mchana huu, hivyo siku nyingine, kwa sababu kuna mambo naenda kuyaweka sawa. Siku nyingine nitakuja, tutakaa, tutapiga story, lakini kwa sasa niwie radhi.
Haya kaka, nikutakie mambo mema unayofuatilia.
Sawa basi, na wewe uwe na mchana mwema.
Asante na wewe pia.
Asante.
Dada, nimesahau upanga hapa, hata haujanikumbusha.
Vipi? Yaani hata mwenyewe sikuona.